Hali jana tuliishia msikilizaji, ndugu yetu Lissa akitueleza kwanza kupotolewa na mamake kipenzi, nikimaanisha mamake ametutoka, hatupo naye tena, au kwa lugha nyingine amefariki. Ndio. Na Lissa anatueleza maagizo ambayo mamake aliyazungumza akiwa bado yuko hai, na anasema ameendelea kuyaishi hayo, na alikabidhiwa kwa ndugu na rafiki wa mamake. Yani ni ndugu lakini pia ni rafiki ambaye wamekuwa na mamake na Lissa kwa miaka mingi, ni watu ambao wamekuwa karibu. Lakini Lissa anatueleza hajawahi kuishi naye huyu mama ile serious kuishi kwa muda mrefu, lakini sasa ndo wanaishi, na amekuwa anasema mwenyewe kuna mazingira ambayo amekuwa anayapitia, amekuwa hafurahishwi nayo. Lakini anatueleza yeye kupewa nafasi mamake mkubwa. Huyu mamake mkubwa ina maana ni mke mkubwa wa babake, na anamueleza babake, baba, mama mkubwa ameniambia niende na nikakae pale nyumbani, lakini babake anakataa. Karibu sana msikilizaji, tuyasikie mengi zaidi leo Ijumaa ya kipekee kabisa, mwendelezo wa mkasa wa ndugu yetu anaitwa Lissa. Karibu. Lissa anasema hata mimi niko na hoji, kwani shida ni nini? Shida iko wapi? Kama mimi naweza nikapata nafasi ya kuishi na mama mkubwa, shida iko wapi? Baba aliniambia hapana, siwezi kuafiki kitu kama hicho. Nikimwambia baba, kwa nini baba? Naomba uniambie kitu ambacho kinaweza kikawa tofauti na hivi ambavyo mimi nimekuwa nikivijua. Kusema kwamba si mama mkubwa ana chuki na mimi, kusema kwamba hanipendi, tumeshazungumza na ameshanieleza. Amenieleza kwamba ni kweli alikuwa na migogoro na mama, lakini hawezi kuendelea kunichukia mimi ili hali mimi sikuwa na makosa yoyote katika nyakati hizo zenu mkiwa mmekutana. Baba akasema sio hivyo unavyosema wewe, sio hivyo unavyosema. Mimi nimeshasema hapana, yule ni mke wangu na namjua, naijua roho yake, sitaki upate matatizo. Wewe ni binti yangu wa pekee. Ni kweli babako mimi nimeshindwa kujitengenezea uchumi wangu wa kukuwezesha wewe, tunaenda hivyo mdogo mdogo, lakini mimi sitaki huyu mwanamke aje akurubuni kwa pesa zake. Nikamwambia baba, mama hajanirubuni kwa pesa zozote, yani nikimzungumzia huyu mama mkubwa. Ni kaka ndo ambaye aliona ni wazo zuri tukakaa pamoja, hajaniambia chochote ambacho ni kibaya. Kwa nini mnamhukumu mtu kwa historia yake ya siku za nyuma? Baba akaniambia binadamu hawabadiliki mwanangu, yani binadamu hawezi kubadilika. Kama alikuwa hakupendi jana hawezi akakupenda leo. Nikamwambia baba, mimi sijui, lakini unajua nyakati tulipokuwa na mama naye alikuwa akiona hivyo, hata alikuwa akiwachukia kaka zangu, wewe unajua. Lakini baadaye nini kikatokea, hasa pia katika nyakati ambazo alikuwa ni mgonjwa, mbona aliona kama hii ni familia yake, alimpokea kaka kama mwanae. Ndiyo, anaweza akawa hakuwa na moyo wa kukubali moja kwa moja kutokana na historia, lakini kuna nyakati alisema inawezekana mwanangu unachokisema ni kweli, kwa sababu yeye alikuwa na mitazamo kwamba huenda akina kaka wamepandwa sumu na mama yao. Lakini sisi ni watoto baba, sisi ni watoto. Katika hizo nyakati za kuumizwa kwenu, katika nyakati hizo za kusumbuana kwenu, sisi hatukuwepo. Hata kaka ndo Sendesi waga ananiambia sisi kama watoto hatutakiwi sana kuingilia mambo ambayo baba zetu na mama zetu walipitia. Kinachotakiwa tujue kwamba sisi ni ndugu na tunatakiwa tushikamane. Na ndio maana baba unaniona mimi niko na kaka zangu mpaka leo, kwa sababu hiyo ndio ambayo tuko nayo. Kama kaka akiwa anamsikiliza mamake, mimi nikawa namsikiliza mama, ametangulia mbele yake, lakini bado na yale mama alisema, ina maana tusingekuwa wamoja kama hivi. Baba alisema wewe ni mbishi na unaona kwamba kule unaweza ukaishi maisha mazuri ukapata kila kitu, lakini yule ni mwanamke wangu, namjua ana masimango sana, atakutesa sana. Ni bora hapo ulipo na amani, usimuone vile. Anamzungumzia mke wake. Unajua, inawezekana baba anamjua zaidi, mimi simjui mwanamke. Baba aliniambia stop hiyo kitu mara moja, yaani achana na hizo habari za kipozi. Sio kila kitu unaweza ukawasikiliza kaka zako. We mwenyewe wakati mwingine sikiliza, pima. Una mahusiano mazuri na kaka zako kwa sababu hamuishi nao pamoja, Na wajua hao ni watoto wangu. Sawa, lakini siku utakapokuwa unaishi nao, mama yao atahakikisha anawatenganisha, na hapo ndipo atakapofanikiwa. Hivi ndivyo ambavyo baba alisema. Na ukumbuke baba ndiye yule alinikutanisha mimi na ndugu zangu na kujenga upendo huu ambao tuko nao sasa. Niliogopa na baba akaniambia, kafikirie kinachokwambia. Napenda uwe na mahusiano mazuri na ndugu zako, lakini sio katika hiko unachotaka kufanya. Mimi nilimwambia kaka, nahitaji muda zaidi wa kujiweka sawa ili niweze kuja nyumbani. Na hata huyu mama alinitafuta na akaniambia, mwanangu, mbona nimekuwa nikikungoja na hauji? Yaani huyu mama mkubwa, au babako amekuzuia? Nikamwambia mama mkubwa, hapana, kuna mambo tu nilikuwa naweka sawa. Akaniambia usinifiche, namjua babako vizuri, namjua babako vizuri, kuna vitu vyake aga anaviamini, hataki kuweza kubadilisha mitazamo. Najua anaweza kana kwambia mimi ni mtu mbaya, si ndio? Nikamwambia hapana mama mkubwa, hajatamka sentensi kama hiyo, ni mimi tu ninaweka ratiba zangu vizuri. Akaniambia usisite mwanangu, wakati wote utakapokuwa na changamoto usisite, nieleze. Sawa, maisha ambayo tuliishi mimi na mama yako ni maisha ambayo kwa nyakati hizo, leo tukizidi kuhukumiana, hapana. Alafu isitoshe mimi ni mtu ambaye nilishabadilika. Ni babako tu anazidi kuamini kwamba bado niko vile, nina hasira zile. Hapana, kila kitu nilishaachilia, nilishasahau. Kwa hiyo nikuombe sana, ukiwa na changamoto yoyote, wakati wote unasema mama nataka kuja, mlango uko wazi, kaka zako wapo, waeleze. Hata kama niko safari, beba vitu vyako, njoo nyumbani. Na hata niliwaambia waandae chumba chako, kwa hiyo utakikuta chumba chako, usiwe na wasiwasi. Lisa anasema mwanamke huyu anaongea na mimi vizuri sana. Sasa baba ameshanipiga marufuku. Baba akiniambia vumilia hapo kidogo, kuna mazingira mazuri naweka, na nataka wapangaji wakimaliza utakuja kukaa hapa, na tutafuta mtu ambaye atakuwa yuko na wewe. Kwa hiyo kila kitu mimi naandaa vizuri, wewe usiwe na wasiwasi. Lakini hilo pendekezo naomba liweke pembeni, life kabisa. Kwa hiyo basi nilisikia kile ambacho baba anasema na niligoma kwenda kule kwa yule mama mkubwa kwa sababu hizi ambazo mimi ninakujuza hapa sasa hivi. Ndio. Mimi niliendelea na maisha, kumbuka niko pia na masomo, na nilizidi kumsisitiza baba kile ambacho ameniahidi atekeleze. Lakini baba ni mtu ambaye husema, lakini kwenye swala zima la utekelezaji ni mtu ambaye ana delay sana. Atakuahidi hivi, atakuahidi hivi, lakini ahadi zake nyingi zimekuwa zinachelewa sana. Siwezi kumlaumu babangu kwa sababu sasa namjua babangu, najua mazingira ya babangu. Ni mtu ambaye anapambana pia na yeye, na katika mapambano yake pia ana mambo mengi. Kwa hiyo nimekuwa nikilalamika tu kwa kaka, na kaka ananiambia sasa hatujui tunakusaidia nini. Jambo ambalo liko hapa ni wewe kuja nyumbani na unazidi kumsikiliza baba. Ni vyema tunamsikiliza baba na unajua tunampenda baba, lakini kuna mengine mambo inabidi tufanye kwa ajili yetu sisi. Lakini siwezi kumkatalia baba katika kile anachokisema. Kwa mimi mpaka namaliza kidato cha sita, bado nilikuwa nipo katika mazingira ya maisha yangu, yani hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu, na ahadi za baba ndo hivyo, ahadi za baba ndo hivyo. Nimemaliza kidato cha sita, nimemaliza, nimefanya graduation na kila kitu. Kaka zangu walikuwa kwa pamoja nami wote, na hata mama pia alituma zawadi, yani huyu mama mkubwa hakupata nafasi ya kufika. Baba hakupata nafasi ya kufika kwa sababu alisema anaenda kwenye biashara zake huko mji mwingine. Lisa anasema kwa hiyo nilisikitika, lakini kwa sababu kaka zangu walikuwepo, waliwakilisha vizuri, na mimi natakiwa niendelee na maisha, lazima maisha yaende mbele. Nimefanya graduation, baba hakurudi. Nimekaa wiki toka nimefanya graduation, baba hakurudi. Na nikamtafuta baba, nilikuwa simpate. Kaka zangu pia wanamtafuta, wakawa hawampati. Sasa kuna maisha ambayo baba anaishi kama amenijengea mimi pia, Yani baba ni yule baba ambaye kuna vitu vyake anavipa kipaumbele sana. Unaona, na niligundua baba ana mwanamke tofauti na yule mke wake. Yani kwa namna anawasiliana, yani kuna mwanamke ambaye yuko kwenye maisha yake, yani ambaye ni kama permanent wake japo ana mke. Na huyu mama mkubwa naona yani ni mtu ambaye labda hataki kuachana na mume wake, lakini naruhusu kwamba mimi nibaki kuwa mke, huyu abaki kuwa mume, wanaishi hivyo kwa ajili ya watoto, sio wana sababu gani zingine za msingi. Kwa hiyo hisia kwamba baba atakuwa yuko labda kwa yule mwanamke wake ambaye mara nyingi inaonekana baba anakuwa huko. Kwa hiyo baba anaweza akasema amesafiri akakata mwezi, niko kwenye mambo yangu, lakini akirudi labda amefanya mambo gani, baba ana shida fulani fulani fulani, ataanza kusema kuna hela zangu watu hawajaniingizia, hao watu ni Waswahili sana, subiri mwanangu, kila kitu kitakaa sawa. Hatimaye ile pesa ya kodi ikitoka, baba naye ndo tuna humo humo tunaipamba, yani wote tunaitumia hiyo hiyo wote. Baba atasema ngoja nichukue nifanye jambo fulani. Sasa ambia baba, ile dili ulienda kufanya kule, si ulisema kwamba wale watu wanakutumia hela, kwa nini wale watu bado hawajakutumia hela? Yani baba ana sababu nyingi sana sana. Kwa hiyo nilichukua hiyo kwamba baba yupo kwenye mambo yake. Ikapita wiki ya pili. Wiki ya pili hata kaka naye pia alipata mashaka. Kwa nini? Kwa nini baba hapatikani? Yaani kwa nini baba hapatikani? Mimi nikamwambia sasa sijui, labda ameenda kwa yule mwanamke, yani ambaye nimekuwa nikimuhisi, yani nikihisi kwamba ana mwanamke. Na kaka sio kwamba hajui. Na kaka yuko karibu sana na baba, sana, ni marafiki sana. Kaka akasema itabidi nifuatilie, kuna namba ya mwanamke wake nayo. Kaka ndo alisema hivyo baada ya kuona wiki mbili hapatikani. Narudia tena, ni mtu ambaye waga anaweza katokomea, anasema yuko kwenye dili za kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama tumekizoea, atarudi, maisha yanaendelea. Lisa anasema kwa hiyo kaka alichukua ile jukumu, alitafuta ile namba, ile namba ilipatikana na huyu mtu alipokea simu, na kaka moja kwa moja alimwambia nimekupigia bwana, najua unaweza kuwa na taarifa kuhusu babangu, maana tuna wiki ya kwanza imepita hapatikani, wiki sasa hivi ni ya pili. Akasema alipita tu kwangu mara moja. Ndo sentensi ambayo alizungumza huyu mwanamke na maneno mengine haya yafuatayo. Lisa anasema sasa kaka ndiye ambaye anazungumza na mwanamke huyu na akiwa amemweka loudspeaker, anasema alipita pale kwake na huyu mwanamke akilalamika, yani akimlalamikia kaka akisema babako bwana na mambo mengi, sasa hivi kampata mwanamke gani sijui ana hela. Yani hii ndo sentensi ambayo huyu mwanamke alimwambia kaka. Kwa ina maana baba amepata mwanamke ambaye ana hela, huyu mwanamke ndo analalamika. Na tumekuwa tukigombana na huyo mwanamke sana. Sasa babako bwana, yani babako sijui yani mpaka atulie, sijui apewe nini. Huyu mwanamke kamchanganya na vijisenti, tumekuwa na migogoro hapa isiyoisha. Sasa tazama, angalia hii. Baba ana mke, mke ndo yule pale, hana mpango kabisa, yani hana mpango hata kwa maelezo, ni vitanda walishatenganaga muda. Kwa hiyo wanaingia na kutoka, ni wanaonekana wanandoa, wataenda kwenye vikao pamoja, sijui vya kifamilia, lakini hawa ni watu ambao ndoa ilisha kufa. Yani huyu mama ana ratiba zake za maisha na baba naye ana ratiba zake, hakuna mtu anamfuatilia mwenzie. Sasa hizi ndo ruti za baba. Kwa yule mama mimi sijui zaidi, na yeye anaweza kana mambo yake huko, lakini haya ndo mambo ya baba. Kwa hiyo kampata mwanamke mwingine mwenye pesa ndo anaye huko. Kwa hiyo huyu mama analalamika, na kaka akamwambia, kwa hiyo huyu mwanamke namba yake unayo? Akasema nimekuwa tukiwasiliana naye, tumekuwa tukigombana kweli, kwa sababu alikuwa anampigiaga simu hadi usiku. Kaka akamwambia pole, basi ungenisaidia hiyo namba, nisaidia hiyo namba ili niweze kuongea naye. Yule mwanamke akamwambia sawa. Akamwambia nipo, mambo yangu sio mazuri, babako ndo hivyo, hapa nadaiwa kodi. Alisema atanipa kodi, lakini mwisho wa siku ndo kaenda huko, na mimi hapa kodi inakaribia kuisha. Nikimwambia kuhusu swala la kodi ndo hana mpango kabisa hata kunisikiliza.
Yaani mimi nimesikitika sana kwa sababu kwa muda ambao nimekaa nao hakustahili hata kunifanyia hivyo. Kaka akamwambia basi usijali, ngoja nimcheki halafu mimi na wewe tutawasiliana nione na gani naweza nikakusaidia. Kaka anajua maisha ya baba. Yaani anayajua maisha ya baba kwa sababu ni rafiki yake wa karibu sana. Yaani ni yule kijana ambaye anamuelewa babake na amemkubali hivyo hivyo jinsi alivyo. Baba anaweza kaongea ongea kaongea ongea, unaona hivi vitu wanavyoongea baba ni vya uongo, ni vya uongo. Lakini kaka atamwambia nimekuelewa mzee, hilo wazo zuri sana, ili wazo zuri sana, inabidi tulifanyie kazi. Lakini yani baba hapo anaongea kuchangamsha genge, kujipa value, yeye ni baba na amezungumza pale, ametoa ushauri, yani hivyo. Na mimi ndo kama ninavyokueleza, nazidi kumjua baba yangu, yani nazidi kumjua. Mwanzo nilikuwa namuona babangu ana mali nyingi, ana utajiri mwingi, najiuliza kwa nini sisi tunaishi hapa, mbona wao wanaishi maisha yale? Kwa hiyo nilikuwa naona ni mali zake, ile gari anaendesha, lakini nakuja kujua hata ile gari ambalo alikuwa anaendesha ni gari la nyumbani pale. Sasa hayo ni mambo ya wazazi wetu, siwezi nikayazungumza sana, itoshe kusema hayo. Lakini alipata hiyo namba na alipiga hiyo namba, ilipokelewa kweli. Na kaka akamwambia, samahani bwana, nimekupigia nataka niongee na mzee, mimi ni mtoto wake naitwa fulani fulani fulani. Akasema afadhali hata umenipigia kwa sababu yeye hataki mimi niwajulishe. Kaka akamwambia kuhusu nini? Akasema mzee wako anaumwa, anaumwa hivi ninavyokuambia sasa hivi, inaweza ikawa inafika hata siku ya 8, hali yake sio nzuri. Kwa hiyo baba anaumwa, anataka ajiuguze huko kwa huyo mchepuko wake mpaka apone, ndo arudi aje atudanganye kusema unajua nilikuwa na maproject yangu kule nafanya mambo tu yameenda na nini na nini, watu wamenitapeli, kwa sababu ndo sentensi zake. Basi kaka akamuuliza mambo mengi sana, akaambia yeye anaumwa lakini hapendi. Umepata wapi namba yangu? Na akamwambia kuna mtu tu amenipa mimi, cha msingi hapa mimi nataka kujua taarifa za mzee wangu, basi kama hapendi naomba usimwambie kuhusu mimi, lakini mimi nitakuja kumfuata mzee. Akasema sawa, kwa sababu hayuko vizuri na yeye anasema atakaa sawa, atakaa sawa, lakini mimi naona kama hali yake sio nzuri. Akasema basi nakuomba sana, ficha hii siri, nitakuwa nakupigia tuzungumze. Akamwambia sawa. Kwa hiyo kaka akasema, unaona habari za baba? Yaani baba bwana ni babangu, ni baba yetu na tuna namna, itabidi tufuatilie. Kwa hiyo kaka yeye alichukua hilo jukumu la kufuatilia taarifa ya mzee, na kweli kaka alienda alimchukua na kumpeleka baba hospitali. Mimi namuona baba hospitali pale, anaanza kuniambia uongo, unajua mwanangu, nilikuwa huko kwenye maproject yale nafanya, nikaanza kujisikia vibaya, wakasema sijui ni typhoid, tumbo likaanza kunisumbua sana, nikaanza kuumwa na nini na nini, hali yangu ikabadilika kidogo, yani uongo mwingi. Lakini akawa pale hospitali na kaka akawa yuko mstari wa mbele sana kuweza kufuatilia afya ya baba. Sasa kuna kitu ambacho kaka alikinoti, baba hataki sisi tupate taarifa zake za kuhusu afya yake. Kwa hiyo linapokuja swala la kuchukua majibu, baba hakutaka sisi tujue, kwa sababu si unajua ile mgonjwa anaumwa, si unaitwa uje upewe taarifa, lakini yule daktari yeye alisema ruhusa ya majibu ya mgonjwa inatakiwa itoke kwa mgonjwa, labda kama anakuwa yuko hoi, yani hoi yuko taabani, lakini kama ana utashi anaweza kasikiliza, tunasikiliza kwanza mapendekezo yake. Kwa hiyo ina maana baba alitoa zuio. Kwa nini? Kuna shida gani? Baba ana tatizo gani? Na kaka akasema baba kuna shida inamsumbua. Kuna shida baba inamsumbua. Lazima kuna shida inamsumbua. Nikamwambia shida gani? Akasema mimi taona hapa mwisho wa siku hapa lazima tujue. Kwa sababu hatuwezi tukawa tunapambana kila akiumwa tunapambana hivyo, tunakuja anapona. Nataka safari nijue nini kinachomsumbua mzee. Maneno hayo alizungumza kaka, na kweli kaka alifuatilia kuja kujua kumbe baba alikuwa ana matatizo ya kiafya, baba ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini ni kitu ambacho amekuwa anakificha. Yuko na hiyo hali kwa muda gani?
Je, amekuwa na hiyo hali akiwa yuko na mama? Walijua haya mambo, lakini nakumbuka majibu ya mama katika kufanyiwa katika harakati za kufanyiwa operation. Mimi sikuona kitu kama hicho. Je, ni kwamba mimi sikupewa undani zaidi, labda kwa sababu baba ndo alikuwa yuko kipaumbele, yuko mbele mbele zaidi? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Na baba akasema, unajua sasa, kaka akasema, unajua sasa baba inaonekana hajakubali hali inayomsumbua. Yaani hajakubali kwamba kuna shida iko kwenye mwili wake. Unaona? Na ndio maana anaendelea kuficha. Hataki sisi tujue. Okay, tumwache atoke. Atufanye sisi tukiendelea hatujui, lakini maisha anayoishi yanaweza akawa yanaendelea kumhatarishia afya yake zaidi. Ndio. Lisa anatueleza haya katika safari yake ya maisha. Lisa anasema kiukweli binafsi nilisikitika sana. Nilisikitika sana. Najua babangu nimekuwa nikimuona tu ana afya, yuko vizuri, na kweli huwezi ukahisi, japo ni mtu ambaye anaweza kaumwa, na kama anavyokuambia labda kwa sababu ya, nilikuwa naona labda kwa sababu ya mizunguko, mara anakuambia kwa mkoa gani anafuatilia vitu vyake fulani fulani, unaona labda mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini safari hii ameumwa serious sana, na sasa ndo shida ipo na yeye anatuficha. Nikamwambia, je, mama anaweza akawa anajua hili jambo? Akasema nitaongea na mama, huenda mama anajua hili jambo. Ndio. Lisa anasema kaka alizungumza na mama yake ambaye ni mama mkubwa, na aliamua kumweka wazi, akamwambia ni kweli baba yenu ana matatizo. Na kwa maelezo ya kaka anasema mama yake anamwambia, unajua baba yenu kwenye maisha yake utulivu, yani kutulia kabisa hivi imekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na hizo tabia. Lakini mimi ilifika kipindi nikasema kama sitakuwa mwangalifu huyu mwanaume anaweza akaniletea maradhi. Kwa hiyo nimeshamuona mara nyingi, nimeshamuonya mara nyingi. Lakini mimi nilikuja kugundua ile tatizo, kuna nyakati fulani aliumwa na ni mimi sasa, si unajua nipo hapo sasa hivi unachukua majukumu, lakini nilikuwa nikichukua majukumu. Kwa hiyo nilimwambia daktari afanye check up kwa ujumla, ndo akanipa majibu. Na nilimwambia kama ulikuwa hujui una tatizo hili, na inaonekana alikuwa anajua. Kwa hiyo nimemsihi sana, msihi, lakini baba yenu unajua na maamuzi yake mwenyewe. Kwa hiyo kama mmeona nyinyi wenyewe pia, nafikiri ni mtu ambaye anahitaji msaada. Anahitaji msaada. Na mnaposema kama mimi namtenga baba yenu, baba yenu yeye ndo ameamua kujitenga. Nataka nikwambie mwanangu, yani maneno aliyokuwa anamwambia, kama ingekuwa mimi kumtenga mzee wenu, yani kitambo sana, kwa aibu ambazo amekuwa akinitia, kwa aibu ambazo amekuwa akinisababishia. Lakini niliamini huyu ni wangu, Mungu amenipa, tuvumiliane, tutazamane hivi. Ndio tumekuwa tunatazamana hivi. Lakini mwanzo hatukuwa hivi. Mwanzo hatukuwa hivi, tulikuwa tunaishi vizuri kwa kuaminiana, kwa kupambana na maisha. Lakini mwenzangu akachagua hiyo njia. Asijua hilo tatizo, yeye ndo anajua lilitoa wapi. Sasa nikamuuliza kaka, je, anasema kwamba je, vipi kuhusu mamangu? Akasema kwa maelezo ya mzee, yani kwa maelezo ya mama, anasema hata mamako alikuwa na hilo tatizo. Nikamwambia hapana, mbona tulifuatilia masuala ya vipimo, daktari akasema kila kitu kiko okay na mamangu hana tatizo lolote. Akasema sasa unajua, na mimi pia nimehoji kuhusu hilo jambo. Unajua mzee alikuwa anajua A mpaka Z. Yaani mzee anajua. Na mzee naona ndo aliyekuwa anasimamia ya mambo. Kwa hiyo yeye ndo anajua. Kwa hiyo itoshe kusema hivyo, lakini unajua haya maradhi sio kwamba mtu ukipata unapata kifo, si unaona? Yaani mtu sio kwamba amepata maambukizi kwamba ataishi kesho atakufa. Sio kwamba kwa sababu ana uvimbe tumboni ashindwe kufanyia operation ya kutolewa uvimbe, kwamba akifanyia uvimbe, akitolewa uvimbe atakufa. Watu wanatibua matibabu mengine, wanaendelea kuishi na wanaishi miaka mingi. Nafikiri mzee anahitaji ajue kwamba tumejua na tunataka tumsimamie kuhusu afya yake. Ndivyo ambavyo hivyo ikawa, na kaka Aliniita mimi pamoja na baba na akamwambia, baba, hutaki kuishi hivi ambavyo unaishi sasa hivi, inabidi utazame afya yako, umetuficha lakini tumejua. Baba akasema, mimi najipambania sana kuhusu afya yangu. Kaka akamwambia, sasa hivi tunataka na sisi tusimame tukusaidie kupambania afya yako. Na kaka akamwambia, ni lini uligundua una hili tatizo? Baba akasema, ni muda mrefu. Ndipo ambapo na mimi sasa nakumbuka marehemu mamangu alikuwa anasema, mimi hata sina furaha. Sina furaha na maisha yangu. Kwa unakuta labda mama alikuwa akiishi katika hali ya unyonge. Hajawahi kunieleza kiwazi zaidi. Unaona, maana anasema mimi niligundua ni mume wa mtu na nikawa nimetaka kumwacha, lakini umasikini ikabidi nirudi tena, maana ndo alikuwa kama ni mtu anayenisaidia na ndo tukaendelea mpaka hivi. Sasa ni lini aligundua labda baba alikuwa tena na mama na akaendelea kuwa na wanawake wengine, sijajua, au ni mama, yani sijui. Alafu tena baba pia na yeye hataki kuongea sana kuhusu haya mambo, hataki kuongea sana. Sema kama tumejua basi tumejua. Na kaka akamwambia, sasa achana nao watu, angalia basi kama unaweza kupata mwanamke mmoja katika hao, chagua basi mmoja mzee ambaye pia na yeye utamueleza ukweli ili muendelee sasa kujitunza, kwa sababu hii leo uko na huyu, kesho uko na huyu mzee, ina maana hapa ni kuendelea kujiletea matatizo, ndio kuruhusu sasa maambukizi yao mapya. Nakumbuka baba hakujibu lolote, lakini tukawa tumejua na mimi nikawa nimejua binafsi kwamba tunatakiwa tumtazame mzee. Lakini nikwambie, inavyoonekana baba yeye binafsi hafurahii maisha pia ambayo anaishi. Yani hafurahii. Sijajua nini zaidi kimemkatisha tamaa zaidi ya masuala ya kiafya ambayo yeye yanamsumbua. Na mimi nimekuwa nikiamini kwamba haya maradhi yapo na watu wanapata na watu wanaishi. Kinachoweza kumtesa mwanadamu ni pale ambapo atashindwa kuaccept kwamba tatizo lipo, lazima niendelee kukabiliana nalo. Lakini kusema haiwezekani, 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 haiwezekani wakati imeshatokea, ina maana hapo ni kuzidi kujiharibu kisaikolojia. Kwa hiyo ninavyoona mzee wangu yeye binafsi ni kama ni kitu ambacho yani kama kinamsumbua. Alafu inaniuma zaidi kwa sababu inaonekana hata hao watu ambao wanakuwa nao hawaelezi ukweli. Yani hawaambii bwana mimi 1 2 3. Ni mtu ambaye anaingia nao kwenye mahusiano, na ukimuona mzee wangu unaweza ukaona yuko fiti, wanakuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo mtu mwenye kuepuka hilo jambo Mungu anamuepushia, mwenye kuingia kingi anaingia kingi, kama mtu labda alikuwa anatumia kinga au vyovyote hatujui, lakini ni mtu ambaye anaonekana na yeye hajakubali moja kwa moja na kuona na sababu ya kuendelea kuishi maisha mazuri ya kujitunza na kutokuhangaika na mahusiano mengine. Ndio. Yes, ndugu yetu anaitwa Lisa, msikilizaji, katika siku njema ya leo, nami nilikuwa na shauku kubwa kweli kweli leo tukamilishe mkasa huu wa ndugu yetu anaitwa Lisa. Mkasa haukuwa mrefu sana, lakini kuna kitu ambacho Lisa alikuwa anatamani ndugu jamaa na marafiki tusikie na tujifunze kupitia yeye. Lisa anaendelea kutujuza haya. Lisa anasema hii ndo safari yangu ya maisha mimi Lisa. Lisa anasema basi siku zilizidi kwenda nami nilizidi kumtazama mzee wangu, lakini nakumbuka kuna siku mama mkubwa aliniita na akaniambia, Lisa mwanangu, ungekuja nyumbani, njoo tukae pamoja, tuangalie pia usalama wako. Sioni kama ni kitu kibaya. Nikamwambia mama, ni kweli, ni kweli. Akaniambia nataka sasa hivi kila kitu kinachokuhusu ni kusimamie, ni shule, ni kila kitu kinachokuhusu wewe nataka nisimamie. Kwenye maisha yangu Mungu hajanibariki nikapata mtoto wa kike. Kwa namna ambavyo kaka zako anakupenda wewe, ni mwanangu wa kike.
Njoo nyumbani, njoo nyumbani. Na kiukweli mimi binafsi niliona kama naishi maisha kama ya kuhangaika, na wakati kuna mtu ambaye anaweza nisaidia. Na babangu hali yake ndio hii hapa. Na kikubwa pia baba hali ya kutulia ilikuwa ni ngumu sana kwake. Yani hayo ni mambo ambayo baba yani mnaongea mnaongea mnaongea. Kwa hiyo kuna muda anaumwa, akiumwa anaumwa serious, anaumwa hadi anaenda kulazwa, anaumwa uzito hadi unapuputika. Kwa ina maana ni mtu ambaye hajitunzi, hazingatii maelekezo ya daktari, hazingatii masuala ya mazima ya dawa. Yani ni mtu ambaye kama amejikatia tamaa. Mimi sijui. Nilimwambia baba, baba mimi nataka nikakae na mama mkubwa. Naona hali yangu pia si salama sana. Na simuoni mtu ambaye anaweza akawa na moyo wa kusema kunichukua kwa mapenzi ya dhati, labda ni kaka zangu ambao wanaweza wakanitazama pamoja na mama mkubwa. Aliniambia hiyo ni juu yako wewe, utakavyoamua wewe mwenyewe. Mimi sitaki kuhusika kwenye hayo mambo yako. Ndipo ambapo mimi nilichukua kilicho changu nikaenda kukaa na huyu mama. Na maana mimi nikaenda kukaa pale nyumbani. Kakangu huyu mkubwa yeye hakai hapa nyumbani. Kwa mimi nilienda kukaa hapa nyumbani. Maisha ambayo mimi nimeishi na mama yangu, nimezoeshwa kazi. Hapa kuna wafanyakazi. Kwa hiyo haikunifanya mimi nikashindwa kufanya kazi kwa sababu kuna wafanyakazi. Kule nilikokuwa nakaa baada ya kufariki mama kuniacha, kule ni sehemu ya kazi. Kule hakuna excuse. Kule ni kazi, kazi, kazi na masimango. Unakula chakula utaambiwa wewe 1 2 3. Lakini hapa nakula chakula bila masimango. Tena unakula vyakula sio vya aina moja, tofauti tofauti. Ni kuanzia chai, chakula cha mchana na muda wote chakula kinapatikana. Matunda yapo ya kutosha, ni nini unataka, kila kitu kipo cha kutosha. Kwa hiyo nilifanya kwa bidii sana. Nilifanya usafi, nilimuuliza mama nikusaidie nini mama, na mama akawa ananipa ushirikiano, mwanangu nikunjie nguo, nifanyie hiki, na mimi nikaona ni mama mzuri. Ndo nazidi na mimi kuanza kujifunza kuishi naye, lakini nilimuona hakunitamkia neno lolote baya. Dhana nilikuwa nayo, dhana ambayo nimekuwa nikitembea nayo kwamba huyu mwanamke ni mbaya. Kuna muda nasema anaweza akawa sio mbaya, lakini kuna ile hali ambayo nimeshapandikizwa kwamba anaweza akawa mbaya, anaweza akawa mbaya. Kwa nini hata babangu alinizuia? Kwa nini hata babangu alinizuia? Lakini nikwambie, kwa siku tu za mwanzo niliona mahusiano mazuri tu ambayo mama alinipa. Na hata kaka anayefuata alikuwa anasema mama inaonekana labda alikuwa mkorofi zamani. Siku hizi mama yeye ni mtu ambaye hata shida na mtu. Anapenda amani na watu. Nishasikia kuna mtu anasema mamangu alikuwa mkorofi sana, lakini inawezekana ni miaka hiyo. Sasa hivi yeye mama si unamuona hata shida na mtu kabisa. Mtu ambaye anamkwaza hatajitenga naye, hataki shida. Na yeye mwenyewe anasema anataka kuzeeka vizuri, hataki kuzeeka vibaya. Kwa hiyo mamangu hana shida. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Lisa. Lisa anasema babangu kuna nyakati aliumwa tena. Aliumwa tena, na hapo mimi mama mkubwa akawa ameshanitafutia chuo. Sababu nilipomaliza kidato cha 6 sikufanya vizuri sana. Sitaki kujitetea, lakini mazingira yangu pia kwa namna moja ama nyingine hayakuwa mazuri sana, lakini haiwezi ikawa kitetezi kikubwa. Kwa hiyo sikufanya vizuri. Kwa hiyo nilihitaji kutafutiwa chuo kizuri, na mama mkubwa ndo aliyebeba hilo jukumu na kunitafutia chuo kizuri, na alinitafutia chuo ambacho naenda na kurudi, akiniambia mimi nataka nikuone, nataka tuzidi kujuana, tuzidi kufahamiana, yani binti na mama yake. Haya ndo maneno ambayo aliniambia mama. Kwa hiyo baba sasa yeye na maisha yake ambayo anaendelea kuishi, yani na maisha yake ambayo baba anaendelea kuishi, hivyo hivyo anaendelea kuishi. Kwa hiyo aliumwa. Aliumwa baba. Aliumwa. Aliumwa serious kabisa. Haya maradhi kama wewe hutulii, Yaani wewe bado unajua una tatizo na bado huna utulivu, na pengine unapohangaika huko wewe pia sio mtumiaji kinga, halafu pia sio mfuatiliaji wa dawa. Kupata magonjwa nyemelezi inaonekana ni kitu rahisi. Alafu unajua tena mzee wangu pengine sio mzingatiaji sana wa vyakula, kwamba akala kwa wakati, si yuko hivi mara hivi. Kwa hiyo ilimpiga safari hii, ilimpiga kweli kweli, yani aliumwa kweli kweli. Kuna ile anaumwa anapata nguvu anaamka tena, hii ilimpiga muda, ilimpiga na akalazwa muda mrefu. Na tulizidi kumtia moyo, akatoka hospitali akarudi nyumbani, na hapa amerudi nyumbani, na maana ni nyumbani hapa ambako tuko na huyu mama. Na mama yeye anakumbusha tu msaidizi yuko hapa, anamwangalia, kuna nguo za kumfulia, yani yeye kashamaliza yeye kila kitu msaidizi atafanya. Kwa hiyo kwa sababu mimi nipo, nikaa namwangalia babangu, lakini alikuja kuzidiwa akiwa yuko nyumbani akiendelea kutengamaa, kwa sababu alipokaa hospitali afya yake ilidhoofu, akazidi kuwa mwembamba sana pia. Kwa hiyo katika kurudi nyumbani kuendelea kujenga afya yake alizidiwa tena, na alipozidiwa tena ikawa ni bahati mbaya mzee wangu akafariki. Lakini mimi nilikuwa naamini mzee wangu anaweza akasurvive kwa yale ambayo daktari alikuwa anasema. Sijajua nini kilichomkatisha tamaa baba, yani sijui, yani sielewagi, lakini nilikuwa naamini ana nafasi ya kuishi. Kuna watu wanayo matatizo wanakunywa dawa vizuri na wanaishi miaka mingi, wanajitunza, wanaishi miaka mingi. Basi sijui kuhusu mzee wangu, lakini nataka nikwambie majukumu ya malezi hata baba alipoondoka, huyu mama mkubwa ndiye aliyeyachukua, na aliniambia mama amelala, baba amelala, unaye mama niko hapa, una kaka zako wako hapa, usiwe na wasiwasi wowote, na mtu yoyote asije hapa akaondoa amani hii tuliyokuwa nayo. Akaniambia mimi au akakwambia wewe, kwani unahangaika na huyo? Kuhangaika na huyo mama sio mama mzuri. Tunaishi sisi ndo tunajua mimi ni mzuri au ni mbaya. Watu wengine wana historia za nyuma ambazo wanahisi bado tuko vile, kumbe tulishabadilika. Wanaendelea kubeba mabango na kusema wabaya wabaya, kumbe sisi tulishabadilika. Yale magomvi na mama yako, zile chuki hasa tulizozifanya zilikuwa nyakati hizo, sio sasa. Huyu mama alinionyesha upendo. Nilisoma katika mazingira mazuri. Alikuja kwenye graduation yangu, alinunulia huyu mama nachokitaka, na alisema nitakusimamia kama ndoto ya babako ilivyokuwa na ya mamako mpaka siku utakapokuwa na mji wako, niwaone wajukuu wangu, mpaka siku mimi nitakapoondoka hapa duniani, wewe ni jukumu langu. Kaka zangu pamoja na mimi tulizidi kushikamana. Ukituona sisi ni familia, ni baba mama, ni baba moja mama moja, ni mama moja sisi, kwa jinsi ambavyo tunaishi. Tatizo la mwenzako ni tatizo lako. Tunapendana na maamuzi yetu tukifikia, hata kama tunakuwa na mitazamo tofauti, lakini mwisho wa siku tunakuja kuelewana. Na zaidi tulikuwa tunampenda kumsikiliza kaka, yeye ndo alikuwa msemaji zaidi. Kuna moja mbili tatu staki, tutabishana, lakini mwisho wa siku kaka amesema, tutasikiliza. Na hata mama alikuwa anasema kaka yenu kasema, kaka yenu akisema mnaweza mkamshauri, lakini mashauri yake inatakiwa muyasikilize. Na kaka yetu ametutunza pia katika kuhakikisha tunazidi kuwa wamoja. Mimi kama Lisa, kama ningeendelea kushikilia kile kitu mamangu alikuwa anasema, sio vibaya kuwasikiliza wazazi, ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri, tunapaswa kuwasikiliza. Lakini kama na mimi ningekuwa nabeba chuki ya yale ambayo mama alikuwa akisema, au kaka zangu angekuwa nabeba chuki, ina maana sisi mpaka leo tungekuwa ni watu ambao tunachukiana. Huu mmoja tuliokuwa nao tusingekuwa nao tena. Familia ingebaki kusema ni mtoto wa babangu, mtoto mama babangu alizaga huko nje, huyu ni mtoto wa nje tu huko. Ina maana mimi ningehesabia kwamba mtoto tu wa nje huko. Sijui anazururaga huko, mamake alimzaga si mama gani huko. Ina maana ningekuwa naitwa hivyo. Na mimi ningekuwa na chuki na wao watu na kusema wabaya sana wale, wananichukia wale, hawajawahi kutupenda sisi. Lakini nafasi ambayo tulijipa ni kuangalia sisi ni ndugu na kuyachukua matatizo ya wazazi wetu Kama tunavyoelezwa na kuyaweka pembeni. Lisa anasema leo kuna ndugu kwenye migogoro kwa sababu wamezaliwa na mama tofauti, baba tofauti, wana visa na migogoro kwa sababu ya historia za wazazi. Wazazi walikuwa na vita kweli kweli, ile vita inatembea mpaka kwa watoto, inaendelea mpaka kwa watoto. Kama hatapatikana mtu mmoja kwenye familia ya kusema pamoja na yote, yule bado ni ndugu yetu, haishi kwenye mazingira mazuri, sisi tunatakiwa tujue yule ni ndugu yetu na tunatakiwa tumsaidie na tunatakiwa tumbebe. Na wewe sasa ambaye ni mtoto wa nje ya ndoa, na wewe pia unatakiwa utambue kwamba hawa ni ndugu zangu. Kama mimi kwa mfano, hawa wangekuwa wanasogea alafu mimi nasema watakuwa wanataka kunifanyia kitu kibaya. Watakuwa hawanaga jema, mama alisemaga hawa ni wabaya sana. Ina maana nisingefika hapa nilipo leo. Nisingefika hapa nilipo leo. Familia zetu za huyu amezaliwa kwa upande wa baba, huyu amezaliwa kwa upande wa mama, tunaishi bila kupendana. Tunaishi tuna visasi, tunaishi kwa sababu ya historia za nyuma. Lisa anasema mimi namshukuru Mungu, tumezaliwa mama tofauti, lakini sisi ni wamoja mpaka leo. Kaka zangu, wadogo zangu pamoja na mimi, tatizo likitokea ni letu sote. Sijitengi na kusema watahangaika na upande wa mama yao. Mimi upande wa mama yao imekuwa ni familia yangu. Yaani mama mkubwa mimi alinitambulisha kwa familia yake yote, huyu ni binti yangu. Watu wenye midomo hawawezi kukosekana. Analea mtoto wa mke mwenzie. Yupi? Yule aliyeingiliaga ndoa yake, eti sasa hivi ndo kachukua mtoto analea, eti madai yake sijui anatafuta nini, sijui ndio kujipendekeza. Vitu watu wanaweza wakasema vyovyote, lakini sisi ndio tulisimama na kujenga upendo, na hata wao wanashangaa. Unajua yule ni mtoto wa mwanamke, unajua mtoto ni wa mchepuko wa mume wake. Alikuwa wewe usiniambie, nakwambia, lakini ndio hivyo anamlea. Au ana lake jambo. Ana lake jambo lipi? Watu tuko katika kuwaza mambo mabaya tu. Nawaza mambo mabaya. Atanifanyia kitu kibaya, ataniroga huyu, huyu atanifanya hivi. Lakini mimi nikwambie sijafanya chochote kibaya, na najisikia fahari kuwa na mama kama huyu. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Lisa. Lisa anasema nami machache nilitamani ni share na ndugu zangu, marafiki zangu, Watanzania wenzangu wasikie hii safari yangu ya maisha ambayo kiukweli nimeona ni njema sana kwa maisha yangu, nimeona ni njema sana kwa maisha yangu, na nimeendelea vizuri, nimesoma, nimepata kazi nzuri, ninaendelea vizuri kabisa. Lakini namshukuru mama mkubwa, mama yangu mkubwa, tunasema lugha nyingine mama wa kambo. Mama wa kambo ndio amekuwa sehemu ya kunipeleka katika kutimiza ndoto yangu. Nampenda sana, nampenda sana, na nimekuwa nikimshukuru Mungu kwa ajili yake. Na ndugu zangu pia ambao ni kaka zangu, nimekuwa namshukuru Mungu kwa ajili yao. Wamekuwa faraja kwangu. Sijafili upweke kwenye maisha yangu kwa sababu wao wameendelea kwa pamoja na mimi. Kwa hiyo sio mama wa kambo yeyote ni mbaya, wako wema tu. Hata inawezekana walikuwa wabaya wakaamua kubadilika. Unaweza kumpa nafasi na ukakuta anakuwa ni mtu mwema tu kwako. Ndio. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lisa. Basi nami msikilizaji, nilitamani msimu huu upate simulizi ya tofauti kidogo yenye uzuri wake. Kuna simulizi wakati tunasimulia jamani zinaumiza, lakini simulizi kama hizi zinatupa matumaini, zinatujaza furaha na kuona maisha ni mazuri sana. Asante na nikutakie usiku mwema.